Nafasi hii ya jioni ya leo ambayo Mungu ametupa niwe na kitu cha kusema kwako. Ninachotaka kusema kwako baada ya kuwa nimezungumza somo ambalo nimelifundisha kwenye ibada iliyopita, nihitimishe kusema somo hili lingine hapa kipande kidogo linalohusu usalama wangu ni katika ngomeni mwa Bwana. Narudia, usalama wangu ni kukaa ngomeni mwa Bwana.
Amina.
Unajua raha ni kwamba mimi kama nakukumbusha vile, ninaamini kabisa mchungaji mwenyeji amefundisha vitu vingi na wewe umekuwa mwaminifu kumsikia na kuelewa. Lakini nimekuja nikukumbushe. Ambacho nataka kukumbusha hapa ni kimoja tu. Baada ya kuwa umekumbukwa na Bwana, sasa kinachobaki ili uwe salama ni kukaa ngomeni mwa Bwana. Kukaa ngomeni mwa Bwana. Ni mitambo sasa hivi imeokoka, mic umeiseti vizuri. Mpaka najisikia raha. See, ulikuwa wapi? Ndio umerudi kutoka Uingereza? Salama wangu ni kukaa wapi? Sikia maneno mazuri haya ambayo tuagane jioni ya leo, ni aseme kwako, yanafaa sana mbele za Bwana. Kisha kumbukwa na Bwana, Bwana akakukumbuka, kama si kusema amekujiria, amekujibu maombi yako, umeona matokeo makubwa, umepokea package ya maombi yako, unastawi na kuongezeka. Kinachofuata ni nini? Ambacho kinatakiwa kifuate ni lazima ukae ngomeni mwa Bwana.
Amina.
Kikaa ngomeni mwa Bwana utakuwa salama. Unapokaa ngomeni mwa Bwana utakuwa una ulinzi wa kutosha. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Tunapojifunza habari ya neno hili ngome, miaka mingi na mataifa mengi hapo kale walichokuwa wanafanya wakati vita inaendelea, mawazo yao ya kwanza waliwaza wajenge ngome ili wawe salama, na ngome ziliwasaidia wafichame, risasi zikija wao wasivamiwe, wawe salama.
Amen.
Walijenga, na kama hivi leo wako ambao hata nyumba zao wanapotafuta usalama wanazijenga na vyumba vyao vingine wanaweka mahandaki, kwamba lolote linapotokea wawe salama. Wana mawazo hayo ili kujiponya wao. Naam, na wengine utaona zimefungwa paka kamera. Tafsiri yake ni nini? Wanatafuta usalama, kwamba mahali wanapoishi pawe salama. Lakini jioni ya leo, jioni ya ajabu sana, inayozungumza habari ya kukaa ngomeni mwa Bwana. Ngomeni mwa Bwana ndiko kuliko na usalama. Usalama wa hii ngome ninayoizungumza kwako jioni ya leo ni zaidi ya mahandaki wanaoyatengeneza watu, ni zaidi ya vile ambavyo watu wanajenga ngome zao ili wafichame wakati wa vita. Usalama ulioko kwa Bwana ni zaidi ya namna ya watu ambavyo wanaweza wakatengeneza mawe wayachonge yafae, wafichame ili wawe vizuri. Lakini ajabu ni hii, ajabu ya kipekee ni hii, Unapokaa ngomeni mwa Bwana, maana yake ni nini? Ninazungumza ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu unapokuwepo kwako, uko salama. Hauko salama kwa sababu ya elimu, hauko salama kwa sababu ya wazazi, hauko salama kwa sababu ya jamii, hauko salama kwa sababu ya jina la kanisa, hauko salama kwa sababu pengine ya wazee wa kanisa. Uko salama kwa sababu ya jina la Bwana. Jina la Bwana, jina la Bwana ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome yenye uwezo. Jina la Bwana ni ngome ambako ndiko tunajificha. Tukijificha huko tuko salama. Tukijificha huko tunatetewa. Tukijificha kwenye ngome tuna ulinzi wa kipekee. Na ndio maana nasema kukaa ngomeni mwa Bwana ndiko kuliko na usalama. Hakuna mwingine. Saidie kusema amen. Sema amina tena. Sema amen tena. Kaa ngomeni mwa Bwana ili uwe salama. Kukaa wapi? Hii ngome ni nzuri sana na inafaa mno. Na nimesema napozungumza ngome ni tofauti na hizo ngome, ninazungumza ulinzi wa Mungu, namna ambavyo ana uwezo wa kutulinda. Mithali 18 mstari ule wa 10. Na mimi nakuaga tu kidogo tu. Mithali 18 18 mstari ule wa 10. Hajafika yule, hajahudhuria anayesomaga yule. Aha.
Mithali 18 mstari wa 10.
Ndio.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Unasikia maneno haya? Soma taratibu tu. Hawa watu nimekwambia Bwana amenipa leo. Alafu nimewapongeza. Huko sio hapo. Huko jioni hawahudhuriagi. Mimi ndo nilikuwa na mashaka kuliko mchungaji. Nikasema Yesu, sasa mimi hiki napeleka wapi? Nimewaandalia wao. Ninyi amenifurahisha sana. Huko wao hawahudhurii. Hizi ibada ndo za washindi hizi. Hizi za washindi hawa ndo wanakujaga mpaka jioni. Na hawa ndio wanaosema nao wanatakiwa wakae ngomeni ili wawe salama. Soma tena.
Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 10.
Ndio.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia.
Anasema hivi, jina la Bwana ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara. Na mimi nazungumza jioni ya leo kukaa ngomeni mwa Bwana. Tunapowaza tuwe salama, lazima tukae ngomeni. Na anafafanua mwandishi wa kitabu hiki, anasema jina la Bwana ni ngome imara. Unaanza kuona na kupata picha kwamba maana yake ni nini? Ninapokaa kwenye jina la Bwana nimekaa ngomeni. Maana yake ni nini? Maana yake ngome ni jina la Bwana. Hii inatuonesha hatuna namna ya sisi kuwaza ngome nyingine zaidi ya jina la Bwana. Hili jina la Bwana, na Bwana yenyewe unapoizungumza inaonesha ndiye mtawala. Yaani Yesu Kristo tuliye naye ndiye mtawala. Naam, yeye ndiye ngome imara. Unapokaa kwa Bwana uko salama. Na ndio maana nasema mwenye haki hukimbilia. Hakuna mahali pengine tunaweza tukakimbilia, tunakimbilia kwa jina la Bwana. Na tunapokimbilia kwa jina la Bwana, hapo ndipo tunapokuwa salama. Usalama wetu uko kwa jina la Bwana, na hiyo jina la Bwana, hapo ndipo palipo na uimara. Namna yetu ya kuwa salama imefichwa, imewekwa kwa jina la Bwana. Tunapolitaja jina la Bwana tuko salama. Hatuna warokore tunachojivuna kama jina la Bwana. Tunachojisikia la Ni kuwa na jina la Bwana. Ninapojifunza juu habari ya hili jina, yani hili jina linashangaza. Linapotajwa hili jina, mambo huwa yanabadilika. Linaposema hili jina, kansa inakimbia. Linaposema hili jina, magonjwa yanatoka. Linapotajwa hili jina, linabadilisha maisha ya mtu. Linapotajwa hili jina, linaleta mageuzi kwenye mji. Linapotajwa hili jina, linasababisha sisi tuonekane ni wengine. Linapotajwa hili jina, linatupa ulinzi wa ajabu. Hatulindwi na hirizi, tunalindwa na jina la Bwana ambalo anasema wenye haki hukimbilia wakawa salama. Miongoni mwa waliolikimbilia hili jina ambalo ni ngome ni mimi pamoja na wewe. Tumekimbilia huko na ndio maana tuko salama. Usalama wetu haujajificha kwa mchungaji. Usalama wetu umefichwa kwa jina la Bwana. Usalama wetu haujajificha kwa watu wanaotuzunguka. Sisi tunalindwa na jina la Bwana. Na ndio maana waliokaa ngomeni, maana yake waliokaa kwa ndani ya jina la Yesu, sawa sawa na maandiko yasemavyo, Biblia inasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Maana yake ni nini? Anasema Yesu kwamba kikaa ndani yako wewe uko salama, unalindwa na Yesu. Ukilala unalindwa na yeye, ukiamka unalindwa na yeye, unapotembea unalindwa na yeye, uko kwenye daradara unalindwa na yeye, hata hapa uwepo wake unatulinda, tunalindwa na yeye, tuko salama kwa sababu ya jina lake. Na ndio maana hatuoni haya kulisema jina lake, maana jina lake ni ulinzi kwetu, jina lake ni salama kwetu, jina lake ni kimbilio kwetu, jina lake ni ngome imara. Jina la Yesu. Wajua linanifurahisha hili jina. Hili jina mimi linanipa raha. Hili jina ni la ajabu. Linatisha kama nini. Lina uwezo wa ajabu mno. Nilikuwa nafundisha mahali nikasema hili jina limewashangaza hata madaktari. Wepo mwanangu daktari, nikamuuliza vipi unaweza kumchoma mtu sindano pepo zitoke? Yuko pale kanisani, nikamuuliza vipi ana pepo, utamchoma sindano pepo zimwachie? Zikimbie. Lakini tunapolitaja jina la Yesu mara moja na shetani analielewa. Likitajwa wanafyata mikia wachawi. Hata kama waliingia kwa siri, hata kwenye nyumba ya Bwana wanakimbia. Hata kama walipanga mabaya hawasogelei hapo, wanakimbia. Limetajwa jina la Bwana. Na ndio maana nasema kaa ngomeni mwa Bwana ili uwe salama. Haujawa salama ukitoka nje. Ukiwa nje hauna usalama. Nje ya ngome kuna mbwa mwitu wakali. Nje ya ngome kuna mazala. Nje ya ngome hakufai. Tunayo raha kwa sababu tuko ngomeni. Tunajisikia furaha kwa sababu hatujakaa nje. Tuko tuna amani kwa sababu tuko ngomeni. Ukikaa ngomeni una ulinzi wa kutosha. Ukikaa ngomeni una amani ya kutosha. Maana ukiwa nje ya ngome huna amani. Ukiwa nje ya ngome huna utulivu. Utulivu tulio nao ni kukaa ngomeni. Na ndio maana nakusihi kwa jina la Bwana usitoke ngomeni. Asikudanganye mtu, kana Yesu. Kana Yesu, tulia ngomeni. Asikwambie mtu ni kama hakufai. Kwa Yesu kuna faa. Kwa Yesu kuna utulivu. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna furaha. Aise, kwa Yesu kuna namna ya tofauti. Unapokaa kwake ni kama unakunywa vimaji vya baridi. Namna anavyokulinda, sikia raha ya ajabu ni hii. Hata ukilala unalindwa na yeye. Haujajua tu, ungeonesha wanavyokusakama, ungesema hakika mimi ni mfalme. Nyakati za kina Elisha na Gehazi, anaambiwa Gehazi, anaambia tulia, walioko upande wetu ni wengi Maana yake ni nini? Ulinzi wa Mungu ni mkuu, unalindwa zaidi ya maaskari. Wanamtania mke wangu nikamwambia hapo unaweza ukashika bunduki, lakini wakija wachawi huwawezi. Maana mfalme komando ni mmoja, Yesu Kristo. Akihusika kumlinda mtu ni zaidi ya askari. Mlokole mmoja analindwa, mwanamke ambaye hata hajaenda shule, lakini akisimama analindwa na Bwana, na hata kama pana pepo atakemea. Ameishia la saba tu na pepo zinakimbia, hali ambaye ana PhD daktari anachemka. Uone nini? Kwa sababu ya huyu mama aliyeishia la saba analitaja jina la Bwana ambalo ni ngome imara. Hapo hapo ndipo ninapomshangaa Bwana, hapo ndipo ninapofurahi kukaa kwenye hili jina. Yaliyoshindikana kwa watu kwenye hili jina inawezekana. Unapolitaja hili jina limebeba majibu. Unapolisema hili jina lina uwezo. Unapolisema hili jina limebeba mamlaka ya ajabu inayotisha viwango vya juu sana. Ni zaidi ya falme, ni zaidi ya mamlaka za hapa duniani. Mamlaka ya hili jina imepita viwango vya juu sana, na ndio maana ni nzuri sana utembee, uishi maisha ya kukaa ngomeni. Usimwache Bwana, tulia ngomeni mwa Bwana ili uwe salama. Usalama wako umebebwa, uko imara, uko vizuri, ni kukaa ngomeni. Usiondoke kwa jina la Bwana, usitoke ngomeni mwa Bwana. Tulia ngomeni mwa Bwana, weka ndoa yako ngomeni mwa Bwana, weka familia yako ngomeni mwa Bwana. Kwa jina la Bwana usiondoke ngomeni mwa Bwana ili uwe salama. Salama wako ni ngomeni tu. Tulia ngomeni mwa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Unajua mimi naheshimu sana ukikaa ngomeni. Ukikaa ngomeni una raha sana. Nilikuwa najaribu kushuhudia hapa kidogo wakati namaliza. Kilichosababisha mimi niko salama ni kwa sababu ya Yesu tu. Amina watu wa Mungu. Mchungaji akaniuliza, elewa huu ushuhuda mbona kama umeukatakata? Kwa kweli siwezi kuumaliza. Ngoja niseme kidogo. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja kugundua kwamba kumbe ndani ya hili jina ni ngome. Ukikaa kwenye hili jina unakuwa salama. Ni ile hali ya maisha niliyoyaishi. Na huwa sioni aibu kushuhudia. Saa zingine unaweza ukaona ni kama pengine ni kama kitu fulani hivi, lakini aisee, ogopa usije ukakutana na mtu mwenye kifafa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kifafa kilinisumbua sana, hata waliwaza hawezi kusoma shule. Sasa nilikuwa na tafakari hata tu ya Yesu nisingeijua kama kifafa kingenitafuna mapema. Maana yake ni nini? Kilichohusika ni Yesu mwenyewe tu. Kwa sababu iliwahi kutokea mara kadhaa nikitoa shati hapa na sitoi, lakini natoa mfano. Nimechanjwa sana lakini majibu hayakutokea ili watoe kifafa na hakikupona. Wakanipa na ilizi nikawa naivaa kiunoni. Naivaa kiunoni. Lakini kifafa hakikutoka. Ndio maana ninaposema hili jina nasema na maanisha. Nimeona uwezo wake. Na yule mchungaji hata hakuhangaika kwamba pengine labda msaada ukoje, kwamba labda upewe kitu fulani. Kama ni leo angesema labda unywe maji kidogo, upewe na stika hii umuone mchungaji fulani, basi upate na mafuta haya ya nini na nini. Pengine leo angesema hivi, lakini haikuwezekana. Hayo hayakuleta majibu. 9 na 10 ambayo huwa inaniuma, na leo mama ameniweza, Mpaka kitambi. Hivi zile nyama na fidia fidia zile ambazo sikula miaka ya nyuma. Maana walizuia, wanasema hautakiwi kula nini? Ukienda kwetu huko Mbozi huko kuna visamaki walikuwa wanavipasua vinakaa kama kamkono hivi. Kinakaushwa, ndio walikuwa wanadanganya, wanasema na wewe nyama hii hapa. Bora hata wanipe kambale. Maana walau nyama nyama ipo. Sasa kale aka kahivi wakawa na vita vibaibai. Hakina hata nyama, kimepasuliwa. Ndio napewa nile. Huku kama wamechinja kuku wao naona kabisa. Mchungaji yule aliponiombea nilipata hasira. Ndio hao huwa wanacheka. Nikamwambia hapa nitachelewa kuipata nyama. Na pale ndipo nilipokula panya. Sio seme amina. Mwanzo nilikuwa napima imani ikoje. Nilichoombewa ni sawa? Au huyu mchungaji ananidanganya? Nikakatafuta kapanya. Panya mifupa yake laini sana hivi. Kakaweka vizuri. Nikakatafuna. Kwa sababu tafsiri mtu aliye na kifafa, yani kudondoka ni sekunde chache. Sasa nilipokula panya nikawa nasikilizia nitaenda chini, maana nilishaambiwa ukila tu nyama yoyote unarudisha tatizo. Wakati tatizo lile niliona liko la muda mrefu na linanisumbua mpaka mwenyewe nilijua pengine na network si wenyewe vifafa hata akili, lakini wewe unanionaje? Au unaona zimecheza kidogo hivi? Au unajiandaa rahisi na naweza nikadondoka adondoke mtu hapo. Nilishafunguliwa kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Katafuta kapanya kale, nasikilizia what happened. Na ndio nakwambia kawaida huwa wanaona ni kama pengine huyu mtu zinaweza zika. Kwa sababu ile kudondoka mara kwa mara akili zinacheza, mtu akidondoka ufahamu unapotea. Kwa kawaida nilipo hapa ni neema ya Bwana. Yaani hapo nahubiriwa na mtu aliyeugua kifafa. Na sio kwamba hazipo. Eti kaka zimeruka. Akili eti zimeruka hapo. Ila mwendo ukiona kama nataka niende chini, haendi mtu chini hapo. Niko timamu kabisa. Unajua Yesu akiokoa mtu, akimuokoa mtu anaokoa kabisa. Akiponya Yesu anaponya kabisa. Imani yako tu unavyotetereka hivi, lakini Yesu akiponya anaponya kabisa. Na anafanya mageuzi. Na kwa neema ya Bwana nikafika mpaka sekondari. Kwa neema ya Bwana. Na kwa neema ya Bwana ndio imenisaidia hata wale watu niliosema asubuhi tukawasiliana. Sasa si neema ya Bwana hii. Wewe mwenye kifafa Kiingereza ungekitoa wapi? Usingeishia kufa. Alafu leo mkatae Yesu uone hana nani. Kaa ngomeni mwa Bwana. Tulia ngomeni mwa Bwana. Humo ndimo kulimo na usalama. Kwa sababu unasikia nitahubiri mpaka kesho. Bwana asifiwe sana. Sikia. Kwa sababu kwanza wazazi wamekufa, mimi niko darasa la tatu. La ngapi? La tatu, alafu na kifafa. Hivi wewe unathaminiwa kweli? Nimeishi maisha ya uyatima magumu sana, magumu. Magumu mno kuliko pengine ulioyapitia. Haleluya. Niko darasa la ngapi? Na bado kifafa kimo. Alafu kwenda shule ni shughuli. Nimesema kidogo, kiatu chenye hamna.
Na Mungu mwaminifu, magonjwa hamna sikupata. Unaenda toilet za shule, si mnazifahamu zilivyo? Ziko chafu, pengine hata saizi utandawazi huu walau ziko safi. Hali ilikuwa sio nzuri. Kwa nini nafika huku? Ninachozungumza ni usalama wako uko ngomeni mwa Bwana. Hakuna namna nyingine yeyote inaweza ikamsaidia mtu, inaweza ikamtetea mtu. Na hata namna ya kusoma kulikuwa ni kwa shida sana. Yesu ni mwaminifu. Na kama kuna watu wamemdai Yesu, Yesu na Yesu akaonekana. Hata nilipofika sekondari mimi, andiko hilo mnasomaga baba wa yatima. I say, mimi lile nililithibitisha kwamba yeye ni nani? Sio kwa kuomba tu ili ajibu maombi, yani kwa kuona anafanya. Mimi nimekaa namuomba Mungu, nahitaji ada na ada zinakuja. Na kuna watu wanawatafuta mpaka leo sijawapata, walikuja kunilipia ada. Nasoma sekondari, nawatafuta mpaka leo sijawapata. Wakalipa ada na walileta ada ile kwa maombi. Wakalipa ada wakaondoka na hawakuonekana tena. Nini nasema kwako? Kaa ngomeni mwa Bwana ili uwe salama. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Mnafahamu kidogo maisha magumu si maisha mazuri. Hata menyu ilikuwa shida. Menyu hamna, ikuwepo. Na mama mwingine anasema tunaenda tunalima matuta alafu tunapewa viunga kidogo. Siku nyingine niko na kaka yangu niliyefuatana naye, siku nyingine anawapa ugali, mkila imeisha. Ubaya zaidi na mama wa kambo tuliyeka naye, haya haya haya, tunapewa maembe, ukila maembe unarudi shuleni unamtukuza Yesu. Lalamika uone. Tumerudi na watoto wake, unaambiwa kachote maji. Mnaenda kwenye maji, mnaporudi watoto wake kimeisha. Wewe ujala. Alafu Yesu anakuokoa wewe Mwasenga, eti leo hii Mwasenga huyu aondoke ngomeni. Ni hata nakushangaa ukimwacha Yesu, eti wamekusema kanisani, eti wamekudharau. Wewe tulia ngomeni mwa Bwana. Huku ndo kuna raha huku. Na Yesu alivyo amenipa ndugu wengi. Hata wewe hujaona kama mmeshakuwa ndugu yangu. Yesu alivyo, Yesu mzuri huyu. Yaani amenipa familia kubwa ya watu wengi, raha ya kukaa ngomeni. Fikiri ningekuwa kijana fulani hivi ni ishie tu mnatembea tu hivi namna fulani hivi. Hivi ningekupata wewe wapi? Tungekutana wapi? Hallelujah. Na ndio maana Yesu alikusudia na amekusudia hata wewe utulie ngomeni. Ndio sababu amekuokoa. Yesu mzuri huyu. Unajua Yesu mzuri sana. Kinachotakiwa ni kukaa ngomeni. Hicho ndicho nachozungumza mimi kwako. Ukikaa ngomeni uko salama. Uko salama kabisa, uko salama. Lakini unapoondoka ngomeni umejitafutia matatizo. Jaribu kukueleza kwamba kuna wakati adui anapambana na wewe, hujajua. Usiku wewe unapolala haujaelewa namna adui anavyokuinda. Haujaelewa hata unapotaka kukata tamaa unakosea. Jipe moyo mkuu, songa mbele, usiondoke ngomeni mwa Bwana. Haleluya. Hebu soma Zaburi 9:9. Au tulisoma hapo? Tulisoma? Masaa yanakimbia. Kumbe dakika bado bado zipo. Asante Yesu.
Kitabu cha Zaburi 9:9. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa.
Sikilizaga maneno haya.
Bwana
Atakuwa ngome kwake Aliyeonewa.
aliyeonewa.
Naam, ngome kwa nyakati za shida.
Ngome kwa nyakati za shida. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa. Sikia, kuna wakati adui anakusakama akuonee. Na mimi nasema kwa jina la Bwana, adui asikuonee. Shetani asikuonee. Wachawi wasikuonee. Wewe uwe na Bwana ambaye ni ngome kwenye maisha yako. Anasema Bwana atakuwa ngome kwake yeye aliyeonewa. Na shetani saizi anawaonea watu. Anawaonea watu mno. Unajua ni nini? Namna ambavyo kuna wakati anawaonea. Anaonea, nimezungumza muda ule nikasema kuna wakati fulani watu hawaombi, wanaonewa na Bwana. Na adui shetani. Hallelujah. Shetani anawaonea. Ni kuonewa kule ili usikae vizuri kwenye usalama. Na adui wanamtafuta mtu taratibu. Anaanza kumwinda mtu taratibu. Lengo lake akuonee. Lakini ukiwa na Bwana, anasema yeye ndiye atakayekuwa ngome kwako.
Amen.
Anafanyika kuwa ngome. Hata nyakati za shida, ruhusu Bwana awe ngome.
Amen.
Usitake kitu kingine kihusike kukulinda. Acha Bwana awe ngome.
Amen.
Akiwa ngome yeye kwako, utakuwa salama.
Amina.
Akiwa ngome utaufurahia wokovu. Akiwa ngome utaona raha ya kuabudu. Akiwa ngome utaona raha ya kuwajibika nyumbani mwa Mungu. Lakini unapotoka nje hautaona raha. Na uko nje hakufai. Sasa na andiko hili. Kama naandika pointi hii, andika hivi. Kwa nini tukae ngomeni? Kwa nini tukae ngomeni? Tunakaa ngomeni sababu ya kwanza, ili tusionewe. Sasa na hicho tulichosoma hapo juu. Tunakaa ngomeni ili tusionewe. Maana aliye ngomeni haonewi na adui.
Amina.
Na ndio maana ni nzuri tukae ngomeni ili tusionewe. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake, aliyekaa nje ya ngome anaonewa. Ambaye yuko nje ya ngome, shetani anamuonea.
Amen.
Ndio maana huyu atakabwa hata mchana. Shetani atamkaba. Wataloga hata peupe. Yuko nje ya ngome. Na hata kama ulikuweko ndani, ukitoka nje utaonewa. Maana aliyoko nje, ndio maana sema nje ya ngome, huko nje hakufai. Kuna mbwa mwitu wakali. Adui hawazi mazuri kwako ukiwa nje. Na ndio maana unapokosa kukaa ndani, huko nje kuna mateso makali. Kaa ngomeni.
Amen.
Usiwe nje ya ngome. Haleluya. Lakini nini kingine? Aliye nje ya ngome, huyo anapopitia shida hana uwezo wa kutatua. Yaani hawezi kutatua anapopitia shida, hana uwezo. Ambayo kwetu tunapojifunza, aliyekaa ndani ya ngome ana uwezo wa kutatua changamoto zinapokuja. Na ndo huyu anayefananishwa na neno la Mungu linasema huyu anafananishwa ni kama mwelezi, kama mtende wa Lebanoni aliyoko ndani. Ukikaa ndani unakuwa na stamina. Ndio maana aliye ndani ya ngome hatishiwi, maana anakuwa ametulia kwa Bwana. Aliye ndani huwa hakati tamaa kizembe. Huwezi kumvunja moyo kama unavyotaka. Aliyo ndani, hata ingekuwaje, hata mwalimu wa kwaya umkemee, ataona hapa ninajengwa, maana yuko ndani. Ambaye yuko nje, hata kama mnaona yuko kwa ibada, ambaye yuko nje, sasa mimi naacha hiyo kwaya, wabaki na kwaya kao. Anabadilisha na lugha za kusema, hawezi kusema vizuri, wabaki na kakwaya kao.
Haleluya. Hata kama ni kanisa anasema kwanza ngoja nitafute kwingine kwa kuabudu. Ametoka nje ya ngome. Ukitoka nje ya ngome huko utasema unaloweza kusema, lakini aliyoko ndani anayasema sawa sawa na yaliyoko ndani.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini? Hata changamoto ikija atajua hii natakiwa nistahimili. Jaribu likija anastahimili. Makwazo yakija anastahimili. Upepo ukija anastahimili. Hajawahi kuacha. Hawezi kumwacha Yesu mtu wa namna hii aliye imara ngomeni.
Amen, amen.
Ana uwezo wa kujisimamia. Ana uwezo wa kukaa vizuri na Bwana. Kwa nini? Ametulia ngomeni. Ukitoka tu nje ya ngome, hapa nimesema hata muda ule hapa panakuwa pakutosha. Hapa. Yaani panakuwa pakutosha hapa. Alafu na wewe yasema yanakuwa hayafanyi nini? Hayajengi. Ni ya kuvunja moyo wengine. Ni kuharibu tu, wala hata haujengi. Ndio maana sema usitoke nje ya nini? Injili kama hizi hata usingeweza kuipenda, lakini ndio uhalisia. Ukitoka nje ya ngome, na ngome tumesema ni jina la Bwana, na hili jina la Bwana ni Yesu mwenyewe. Sasa walioko ndani ya Yesu hawa hawana vitu ambavyo vinafanania na nje. Wana kitu cha kipekee ambacho Mungu amewapa. Na ndio maana hata zikija changamoto wanastahimili. Hana laumu laumu, hana manunguniko, ametulia ngomeni. Ukitoka nje ya ngome utajawa na manunguniko. Nje ya ngome utajawa na vitu vingi visivyofaa vinavyofanana na duniani. Lakini aliye ndani ya ngome atatulia vizuri sana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watumishi wa Jehova. Kaa wapi? Ukae wapi? Mwambie mwenzio kaa ngomeni mwa Bwana.
Kaa ngomeni mwa Bwana.
Sababu ukiwa nje ya ngome kuna magonjwa. Nje ya ngome kuna magonjwa. Nje ya ngome kuna mauti. Mama nani haandiki? Huyo hapa. Hata wala haandiki. Unaandika? Oho. Mimi mwenzio mimi nimemwomba Mungu nifundishe. Hata mchungaji wako leo ananishangaa. Leo mimi leo nafundisha leo tu. Alafu wewe hauandiki. Eti Mama Faraja. Kweli? Usiandike kweli? Mama Faraja haandiki. Ananiangalia tu haandiki. Na mimi nimeshafanya utafiti, nimegundua Wapentekoste hawataki kujifunza. Wanataka tu hivyo hivyo tumalizie. Ila ni muhimu sana kujifunza. Na unapoandika huwa inakaa vizuri. Haleluya. Nje ya ngome kuna magonjwa. Nje ya ngome kuna mauti. Ndio maana aliyeokoka kuna magonjwa hata yakimbilizwa kwenye mji wewe hayakupati. Uliokoka hayawezi kukusogelea kwa sababu uko ndani ya ngome. Tofauti na aliyoko nje. Ambaye yuko nje hayo atakumbana nayo. Lakini nje ya ngome kuna watu wanatamani kula nyama yako. Kuna watu wanatamani wakutafune. Ukipita wanakutamania. Pole yao kwa sababu hawakuwezi. Maana unaye Yesu Kristo Mwokozi. Yesu peke yake wa kukulinda. Wanapanga mipango mingi, hawezi kufanikiwa. Japo wana plani namna ya kukumaliza, haiwezekaniki. Yesu yuko na wewe.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya. Wanatamani kula nyama yako. Ukipita tu. Sasa wanaona unawakela. Na nyama ya mlokole analiwaje? Nilikuwa nahubiri mahali nikasema mlokole aliyeokoka kabisa anarogekaje? Aliwe nyama. Ndio kauli hiyo unasikia huku mbele imeandikwa sirogeki, na huku sirogeki, na huku nako sirogeki, na huku nyuma nako sirogeki. Kwa akipita popote walipo harogeki. Anaenda sokoni sirogeki. Anaenda barabarani sirogeki. Wanasoma harogeki aliyeokoka. Harogeki. Harogeki aliyeokoka. Hata waplani vipi waseti mitambo. Simewambia mwingine aliposeti mitambo yake ikagoma. Wewe unamloga alafu ana hasara. Sasa hata kama unataka kula nyama mimi anaitoa wapi? Wapi nyama anakoitoa mifupa hii hata itoa wapi nyama? Ataipata nyama? Atakula hasara, atakula supu. Atakula supu ya mlokole. Haiwezekaniki. Tulia ngomeni mwa Bwana. Ukikaa ngomeni mwa Bwana haurogeki. Haiwezekaniki. Mahali unapoishi watasema hakika pana mtu aliyeokoka. Kiwa na watu ambao hawana Yesu wanasema hakika tuna mtu ambaye anafaa. Wanajaribu kutesti mitambo wakupata uliokoka. Mimi ndio nashangaa tutakuwa tuna wokovu wa kucheza cheza fulani hivi. Lakini aliyezama ngomeni halogeki wala hatafuniki, hakuna yeyote wa kuingia hata nyumba yake. Tumeokoka sisi mpaka nyumba zetu, tumeokoka sisi mpaka watoto wetu, tumeokoka sisi mpaka mavazi tunayoyavaa, tumeokoka sisi mpaka hata popote tunapokuwepo na tukikanyaga ardhi na yenyewe inaokoka. Hata hapa tulipo pamekombolewa kwa damu ya Yesu. Na ndio maana hatuna tangazo la kwamba tukomboe ardhi. Hapana, sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani iliyomwagika msalabani. Hiyo tu ndio inayotosha, na hii ndio raha ya mlokole aliyeokoka. Ana amani na furaha ya kutosha, maana yuko ngomeni, anatembea, anadunda, yuko ngomeni mwa Bwana, anajisikia raha, yuko ngomeni mwa Bwana. Na ndio maana nakukumbusha jioni ya leo, kaa ngomeni mwa Bwana ili uwe salama. Kaa ngomeni mwa Bwana ili wasikuroge. Kaa ngomeni mwa Bwana ili hata wanapowaza namna ya kumaliza kwamba wakumalize wewe wakutoe duniani, aisee, hatufi kiajabu ajabu. Sisi tunakufa kama Bwana akitaka, tumemaliza kazi ndio tutaondoka, lakini sio mpango wa mwanadamu, haiwezekaniki. Maana wakija hatuonekani, tukitafutwa namba zetu hazipatikani. Hizi ni unreachable, maana tumebeba aliye ngome imara. Sikia habari njema za Yesu. Ukiwa na huyo ambaye ni ngome imara, aisee, hauingiriki. Hiyo namba haipatikani, hiyo network haisomi, mtandao hausomi, ni kama umevuka nchi nyingine, hauonekani. Maana ulinzi wa Bwana unalindwa kulia, unalindwa kushoto. Bwana anakuzingira mahali popote. Uwepo wa Bwana unakuzingira unapotembea, unapolala, unazingirwa na Bwana, maana ndiye ngome kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaa ngomeni mwa Bwana, tulia ngomeni mwa Bwana. Zaburi 27, Zaburi 27 na Mwanzo 15:1. Zaburi 27, Zaburi 27. Ndio
Zaburi 27 mstari wa kwanza.
kwanza, sio wa kwanza.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Nimwogope nani?
nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu,
Bwana ni ngome ya uzima wangu, Nimhofu nani?
nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia,
Sikia pointi hizo. Watenda mabaya walipofanya nini?
Waliponikaribia, wanile nyama yangu.
Ndiyo. Waliponikaribia wafanye nini? Si unaona watenda mabaya walivyo na mpango mbaya, yaani wanataka kula nyama yako. Na kwa taarifa yao haiwezekaniki. Yaani haiwezekaniki hata kidogo. Na ndio maana anasimama yeye anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nimhofu nani? Unajua ndio hiki mimi nashangaa. Unakuwa umeokoka alafu unaogopa. Wakisema hapa na wachawi unaogopa. Wanasema eti mji huu hapo ulipohamia, nyumba uliohamia hiyo ilikuwa ni ya mchawi, unaogopa. Aisee, aliye na Yesu umuogope nani? Umuhofu nani? Anaandika Paulo anasema kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nani atasimama pambane na wewe? Wewe mtoto wa mfalme, na mfalme uliye naye aliye juu, mwenye mamlaka, anayetawala duniani na mbinguni. Umuhofu nani? Kama Bwana ni nuru yako, maana yake ni nini? Bwana ndiye taa yako, yeye ndiye mwanga kwako. Maana yake popote unapopita, yeye ndiye anayehusika, ni nuru ya wokovu wako. Wokovu ulio nao ni kwa sababu ya Bwana. Neema ulio nao ni kwa sababu ya Bwana. Umuhofu nani? Umeogope nani? Unatetemeka nini? Hofu ya nini? Tulia ngomeni. Tulia ngomeni. Yaani hata wazo la kuacha kuabudu usiwe nalo. Tulia ngomeni. Songa mbele, nenda ngomeni. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Hata usiwaze kuhama. Na hata hivi ninyi mashujaa. Mimi ninapoanza ujenzi mara ya kwanza wa kanisa, mchungaji, waliondoka. Ila Mungu amenisaidia, wameshaanza kurudi. Sasa wamerudi pazuri. Yaani wamerudi, tumeanza ujenzi upya. Na ndio hivi wewe utahama hapa. Hivi na hivi nafikiri hili litatosha. Gorofa. Tangaza gorofa tena. Huu ni mwanzo. Hapo ni mwanzo tu hapo. Baadaye huko kote huko gorofa 5. Na paki magari chini tu underground. Natoka nayo huko mnakuja mmeyapaki chini. Hamna shida, watoto wa Yesu. Na drive tu, maana na Mungu si anatupa. Unafikiri hata mimi nitakuja tu na kama nilivyokuja? Nitakuja nalo. Alafu sasa si huyo hapo tuliyekuwa tunamsubiri. Ndio nashuka taratibu. Si huyo ameshafika. Tulia wapi? Ngomeni mwa Bwana. Usiwe na haraka, usiwe na pupa. Tulia ngomeni mwa Bwana aliye ni nuru. Umhofu nani? Umuogope nani? Kama Bwana yuko kwako, hofu ya nini? Nuru ya wokovu wako. Weka kwa Bwana. Anasema watenda mabaya walipofanya nini? Maana yake hawana mawazo mazuri juu yako. Wanakufikiria vibaya, wanataka wale nyama yako. Yaani ukipita wanasema yule mama yule. La, angefaa hiyo supu. Sasa utakula supu ya mlokole? Haipo. Wanawaza kwamba iweje, haiwezekaniki. Yesu yupo. Na hapa yupo. Haleluya. Haleluya. Yaani hata wakaribie. Kwanza usome Kiswahili hicho vizuri. Sio walifika kwako, walikaribia. Tafsiri yake kuna mahali waliishia, wakaishia mahali hapaingiriki, hapaingiriki kwa mlokole. Hiyo wanajaribu wakaribie. Haleluya. Nini? Tulia wapi? Ili uwe salama. Yaani kama utasahau yote, wewe kumbuka hilo kukaa ngomeni. Kwani kamalize bado kidogo hapo. Kwani kamalize. Naona mama nani Ni kama amekaribia kuchoka. Mama Faraja hii. Mama Faraja naona amechoka kidogo. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo. Andika na hiyo Mama Faraja. Sasa kama hutaandika na hiyo, andika Mama Faraja, Mwanzo 15. Mwanzo 15 haipo kwenye Biblia yako.
Mstari wa kwanza.
Mama Faraja ameandika. Andika Mama Faraja, usiache hii. Mimi huwa napafurahia sana hapo. Napapenda sana hapo.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu,
Ndio. Anaambiwa usiogope Abraham,
mimi ni ngao yako
mimi ni ngao yako
na thawabu yako kubwa sana.
tena na thawabu yako. Yaani kwanza napotaka mimi hapa, anaambiwa Abraham, mimi ni ngao yako. Unajua unapozungumza habari ya ngao, anajaribu Paulo anaandika kwenye kitabu cha Waefeso, anaeleza mambo haya sura ile ya 6 mstari wa 16. Anazungumza juu ya mambo ambayo ni ya muhimu sana. Mojawapo ya zile silaha anaisema na ngao. Nini kazi ya hii ngao ambayo anaambiwa Abraham? Anaelezwa kwamba yeye Bwana ndiye ngao. Ngao ina kazi ya kuzuia mishale, mishale ya adui. Sikia, niangalie huku Mama Faraja unainamia, niangalie huku ninapofundisha mimi, niangalie kinachotokea ni nini. Unaona mikono yangu hivi, ngao inasimama inakaa namna hii. Kinachotokea, adui shetani huwa anarusha mishale, silaha ambayo Mungu amekupa wewe uliyekaa ngomeni. Ile mishale inapotumwa inaishia mahali, inazuiliwa na ngao. Wakituma vichomi vikupate, havifiki kwako, vinazuiliwa na silaha anayoieleza Paulo, ambaye anasema hii ndiyo ngao. Ngao ya imani inazuia mishale, alafu mtoto wa Yesu unakuwa salama. Mama huyo anakuwa salama, ile ngao imezuia. Walipojaribu watume bomu, ila lile bomu halikupati, ngao inazuia. Walete mafarakano kwenye ndoa, ile mishale wanaoituma, ile ngao ya imani inazuia. Na ndio maana tunajisikia la kukaa kwenye imani hii ambayo ndani yake kuna ngao. Ile ngao inatufanya tuwe salama, ambayo ile ngao ndio tunaoifananisha na ngome. Na ngome hili ni jina la Bwana ambayo inapambana na mashambulizi ya adui yanapokuja, sisi tunakuwa salama. Kwa nini tunakuwa salama? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimesimama kwa ajili ya kutulinda. Usalama wetu hauko mikononi mwa watu. Namna yetu ya kuwa salama ni kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Ni zaidi ya watu wanavyoweza kulindwa, tunalindwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Ngao ikisimama kwako uko salama. Hauna haja ya wewe kuwaza utafute hirizi. Nimekwambia hirizi nilipoitafuta haikunisaidia. Na siku moja ndo nilikasirika kwa sababu alinizuia hata kuoga na wenzangu hamna. Ni marufuku wasione hirizi. Sasa ni marufuku. Sasa bahati mbaya, si vikaptula vya zamani kikapetuka. Kilipopetuka hirizi ile wakaiona. Naona wanacheka. Sasa hivi nini? Kumbe wamesha kaona. Na mimi niliambiwa ni siri, wewe. La ni kwa Yesu tu. Furaha ni kwa Bwana. Kuna wakati wanatuona ni kama wajinga. Anaandika mwandishi wa Isaya, kitabu cha Isaya anasema tujapoonekana ni kama wajinga lakini hatutapotea. Hatutapotea. Kuna wakati mtu anakutazama uliyeokoka ni kama hasikoziko fulani hivi. Aisee, tuna akili mpaka zinamwagika.
Amen. Amina.
Akili kichwani, Yesu wapi? Na fedha
Zimekaa mfukoni.
Hatuna shida.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nakusisitiza kaa wapi? Kikaa ngomeni kuna kila kitu. Ngomeni hakuna njaa. Ngomeni kuna fedha. Ngomeni kuna maarifa. Kwani anasemaje ukiokoka ni chanzo cha nini? Hawezi kukaa ukae ni kama tayari basi unaona nikiokoka ndio maisha mimi yameshakuwa magumu, nitafanyeje haya maisha haya? Ngomeni kuna maarifa. Ngomeni kuna ujuzi. Hawezi kubaki kama ulivyo. Ngomeni kuna kila kitu. Ngomeni kuna kufundisha hata ya namna hautabaki bila kufanya biashara. Hautaitwa golikipa. Ngomeni kuna maarifa. Utauza hata karanga. Utauza hata machungwa. Si useme amina? Unafikiri kazi ndogo kufundisha? Ni kazi. Haleluya, haleluya. Ngomeni kuna maarifa Bwana. Kwa Yesu kuna maarifa. Yesu anatufundisha vingi. Wewe tulia ngomeni tu. Hebu andika pointi hii mimi nikamalize. Hii ya mwisho. Hii ya mwisho mafaraji usitoroke. Hii ya mwisho hata usikimbie. Nahitimisha tu hivi kusema. Mafaraji asiondoke, gari zitapatikana tu. Ukiwa ndani ya ngome hutishwi na chochote. Nahitimisha hivi, ukiwa ndani ya ngome hutishwi na chochote. Ukiwa ndani ya ngome hautishwi na chochote. Ukiwa ndani ya ngome hutishwi na chochote. Nataka tusome mistari kadhaa hapa ya kuhitimishia. Ukiwa ndani ya ngome hautishwi na chochote. Kuna watu waliokaa ngomeni hawakutishwa na chochote. Hawakutishwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Lakini tutasoma michache. Sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Ukiwa ngomeni hautishwi na chochote. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 16. Panafikika tu hapo, kama umefika unaweza kusoma chap kwa haraka.
Mstari wa 16, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena.
Tuwatishe wasifanye nini?
Wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili.
Wakina Petro walikubaliana na hiki, panatosha mtu wa Mungu. Mimi nahitimisha tu. Wakina Petro walikubaliana na hiki. Kwanza wana plani, wanasema, wanawaambia tuwatishe. Na mimi nasema aliyekaa ngomeni hatishwi na chochote. Aliyetulia ngomeni. Unajua habari hii unapoisoma haikuwa rahisi. Wanawaza hawa watu yaliyotendeka, mambo yaliyofanyika, na hofu yao kwamba haya mambo yasije yakaenea kote. Sasa wanajaribu wazuie ili hayo yasienee. Miujiza na ishara zilizofanyika ndio wanawasogelea kwanza, wanawahoji. Hata unapojifunza wanaambiwa walikuwa wanafanya haya kwa jina la nani, kwa uwezo wa nani? Lakini makomando hawa walisimama na Bwana, hawakutishwa na chochote. Kwa nini hawakutishwa? Kwa sababu walikaa ngomeni. Na ngomeni nakosema ni vile wanaye Yesu, walimuelewa wakamjua. Na ndio hiki nasema ni nzuri sana na inafaa sana. Ukikaa ngomeni hautatishwa na chochote, hutaogopa chochote, maana umekumbukwa na Bwana. Na kwa kuwa Bwana amekukumbuka na wewe ukaamua kukaa Ngomeni mwa Bwana utakuwa salama, na utakapokaa ngomeni mwa Bwana na usalama utakuwepo. Kinachobaki ni nini? Hautatishwa na chochote, hautatishwa na wachawi, hautatishwa na watu ambao wana hila na wewe, hautatishwa na watu wanaotaka kukuuzi, hautatishwa na jambo lolote, maana uko ngomeni. Na ndio maana ni nzuri na inafaa ukae ngomeni. Mungu akubariki. Barikiwe na Bwana Yesu. Simama juu kwa miguu yako. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Barikiwe kwa uvumilivu wako. Mimi nimekupenda bure. Kwa mvumilivu sana.